Hawa wawili unaona kama Romeo na Juliet, mapenzi yao yamenyooka kinoma, yani wanapendana sana. Huyu jamaa anaitwa Tamino na huyu pisi yake anaitwa Tari, wanapendana sana kama ndege wanaoruka pamoja, kila kona wapo pamoja. Tari anamsindikiza Tamino hadi ziwani kuvua, yani muda wote wako pamoja, yani mapenzi yao ni ya kunatana kinoma. Na hapa Tari analalamika kwamba samaki wadogo sana na anataka wakaongeze. Basi mwanetu Tamino hana kauli kwa Tari, ni kurudi tu mzigoni. Baada ya kuvua kwa hapo anapiga msosi, mastori kibao, mabusu mengi. Aibu anaona bi mkubwa wake Tamino. He, Tamino, mnafanya nini? Ah, ni huyu mwanao mama. Tamino, mwachie mwenzako chakula, huyo ni wa kike. Basi Tari anafurahi pale, asante mama. Haya, kula mwenyewe sasa. No, njoo nkulishe. Oya, michezo ni mingi sana. Jamaa anapendana sana hadi unanitamanisha niingie kwenye mahusiano ya. Lakini jamaa anaona kama maisha ya uvuvi ni magumu sana, biashara haiendi kabisa. Kwa mwanetu yuko na mawazo sana, na muda wote Tari anajitahidi sana kumpa kampani na kumfurahisha jamaa kwa namna ambavyo anaweza. Leo tamwambia Tari kuwa anataka kwenda mjini akatafute maisha kwa sababu hawezi kuishia kuwa mvuvi miaka yote. Moyo unagoma kabisa kwa sababu anampenda sana jamaa na amemzoea. Sasa hapa anahofia huko mjini jamaa anaweza akachukuliwa na vipiskali afu asirudi tena kwa ajili yake. Lakini jamaa anamwahidi kuwa hatakuja kumsaliti na atarudi kwa ajili yake pia mama yake, kwa sababu yuko hapa ni lazima arudi. Basi bana, kwa muda mfupi ambao jamaa anajiandaa kwa safari, ulikuwa ni muda wa wao kupiga story, kukumbatiana sana, kuzunguka pamoja kijijini ili kuhakikisha wanaendelea kukumbukana. Ijapokuwa Tari inamuumiza sana hii, lakini pia mama yake Tamino anajaribu sana kumtia moyo mkwe wake kwamba asilie sana kwa kuwa jembe anaenda kuwatafutia maisha ili waje kuona familia bora hapo baadaye. Basi leo jamaa ndo anaondoka kwenda mjini na anawaambia, naondoka nyumbani ili kuhudumia nyumbani na ninaahidi nitakuwa nawapigia na kuwatafuta kila wakati. Basi Tamino huyo, safari ikawa imeanza kwenda town. Jamaa akafika town, ni mgeni kabisa kutoka mkoa, anashangaa tu mji mataa kibao, inabidi awe anaulizia maeneo ya kupita kwa sababu hata ieleweke anaenda wapi. Sasa akatafuta eneo akae, watafute ndugu zake, kujiangalia mfukoni hivi simu haipo. Jamani, kuchanganyikiwa tu kwa sababu jiji kubwa, ajue anzie wapi atobolee wapi, lakini pia hajawacheki hata nyumbani kwamba oya nimefika salama na vitu kama hivyo. Sasa inaonekana siku zimeenda, afu kwa upande wa Tari amesubiri sana simu za Tamino haingii, na kila akijaribu kumpigia jamaa simu hapatikani. Basi Tari anakata tamaa kabisa, lakini mama mkwe anamtuliza, anasema usiwaze, atakupigia. Mama, au amekupigia ndio maana unasema hivi? Hapana, hajanipigia na sio kwamba anajisikia vizuri, ila ndo tu wavumilivu. Hapana mama, labda kama amekupigia unanificha. Hajanipigia Tamino, mwenyewe naumia, lakini ndio hivyo, nitafanyaje? Najua watu wameenda kupambana kwa ajili yetu, na hawezi kutusahau, watarudi tu. Sasa baada ya siku nyingi kuendelea kupita, jamaa bado hajawacheki na watafuti kabisa, wamekata tamaa. Na Tari hapa hali yake imebadilika sana, mara anatapika. Sasa hii ikamshtua sana bi mkubwa. Tari, wewe ni mjamzito? Hapana mama. Masa ikabidi amcheki pale, akagundua kuwa na mimba kweli. Basi bwana, bi mkubwa akamwashia moto sana. Tari, unabebaje mimba na mwanangu hajui, hana kazi, hamna nyumba, wewe unabebaje mimba? Maisha yenu mabovu, unategemea huyo mtoto ataishi maisha gani? Hiyo mimba utoe, kwa sababu mwanangu hahusiki kabisa na hiyo mimba, kwa sababu haitambui. Kwanza ni aibu, hakikisha unatoa hiyo mimba. Tari analia tu, mawazo kibao, Tamara hapatikani na bado mama mkwe anamkataa kabisa. Tari ikabidi aendelee na maisha yake, lakini majonzi ni mengi, mawazo kibao. Sasa usiku tumbo linamuuma sana Tari, anapojaribu kujikongoja angalau atafute msaada, anakuja kugundua mimba yake inachomoka. Ni huzuni sana. Sijui ikawaje, lakini baada ya miezi kibao kupita, unaona kuna hii Range Rover kali sana, sijui Toyota mwaka gani, imepaki hapa na inamilikiwa na piskali sana. Cha kushangaza huyu piskali ni Tari, sijui imekuwaje mpaka amekuwa Tari huyu. Upande wa pili Tamino naye anaingia kwenye huu mjengo hapa. Amependeza sana na anaonekana ameyapatia sana maisha. Ila hapa mbele anapishana huyu binti mrembo sana. Huyu binti mrembo si mwingine ni Tari. Lakini Tari anampita jamaa kana kwamba hajawahi kuona hata kivuli chake. Tamino anashangaa tu, ni huyu Tari kweli au ni vipi? Kwa upande wa Tari amerudi kwake analia sana. Haamini kana kwamba leo kakutana na Tamino. Kakutana na Tamino live. Na jamaa anaonekana kafanikiwa sana tu, yani soho yae kama ambavyo alikuwa ameondoka kijijini. Hivyo hivyo kwa jamaa naye haamini kama kweli kakutana na Tari. Anajiuliza maswali mengi sana. Tari ana hasira sana na jamaa. Hapa yupo na shoga yake anasema jamaa kaja kafanikiwa na hajawahi kunitafuta hata mara moja. Na kwa kuwa kafanikiwa na kutaka kurudi kabisa kwa ajili yangu na kwa ajili ya maisha yangu, nimemsahau kabisa. Sitaki mazoeana naye na sitaki kumjua kabisa. Leo Tari akiona gari yake ingine, kuna gari hii kali kinoma ina block ni Tamino. Jamaa anajaribu kumwomba sana msamaha, lakini Tamino anakuambia sikujui. Ah, wewe ni Tari bwana. Sikujui, ondoka mbele yangu, sikujui. Tari, Tari, Tari haelewi. Akaingia kwenye gari, safari hataki mazoea kabisa. Leo kazini kwa Tari.
Leo kuna kikao na hapa Tali analalamika mbona kikao hakianzi? Anaambiwa kuna kiongozi mpya anakuja leo na ndo ataongoza kikao. Huyu kiongozi ni Tamino bana. Sasa kazi inaanza hapa kwa Tali, aamini kabisa, anaona kama michezo hivi, maana asiyemtaka ndo huyo kiongozi wake. Kwa maumivu anazidi kuwa juu ya maumivu, kumbukumbu ni nyingi. Sasa hapa baada ya kikao Tali analalamika kwa shosti yake kwamba inawezekanaje anakuja tena kwenye maisha yangu huyo mpuzi. Shosti yake anamshauri kama kweli hutaki kumsamehe na umemsahau, basi hakikisha ukutana naye usireact kabisa kama unamjua, kwa sababu wewe ukifanya hivyo utakuwa umemfanya ameshinda na atajua kweli wewe ni Tali yule. Kweli bana, jamaa hajakata tamaa, anamfuata Tali nje muda wa kuondoka, lakini Tali anamkazia sana kwamba hamjui na hataki kumsikiliza jamaa kwa lolote, kwa sababu Tamino alikuwa anajaribu kumueleza ilikuwaje maisha yale yakatokea, lakini Tali hampi nafasi kabisa kujieleza. Usiku huu Tali yupo na shosti yake wanaendeleza kushauriana, basi kuna mtu anagonga mlango. Tali kutoka hivi anakuta kweupe, hakuna mtu, ila kifurushi cha zawadi kimewekwa mlangoni pale. Kabidi tu achukue ingie nacho ndani ufungue. Kwenye box la ndani la zawadi anakutana na samaki alikuwa anawapenda sana na alikuwa anakula sana akiwa na mshikaji Tamino. Hii inampiga sana Tali. Jamaa anamkumbusha mbali sana, ni vilio tu basi. Shosti yake itabidi amshauri kwamba silie, lakini pia kama kweli hutaki kumkumbuka huyu jamaa, mwambie aache kukuletea chochote sasa hivi, wewe mkaushie tu na umwambie aache kukufuatilia kwa sababu wewe humjui. Sasa leo asubuhi Tali anakuja ofisini, anakutana na zawadi tena mezani, hataki utani, anaisukuma huko. Tamara anakuja, habari, unaendeleaje? Msonyo tu. Umeonaje zawadi yangu? Kumbe wewe ndo unaniletea zawadi nyumbani kwangu. Kwani hujazipenda zawadi zangu? Sitaki zawadi zako, nimeshakwambia sikujui, mimi sio huyo Tali unayemjua. Ni kweli naitwa Tali lakini sio Tali unayemjua. Sitaki tena zawadi zako, afu toka ofisini kwangu. Nimeshakwambia sikujui. Mimi tumekutana hapa kazini, ni kweli naitwa Tali lakini sio Tali unayemjua. Huko kijijini kwenu sikujui. Ondoka, toka nje ofisini kwangu. Sasa leo Tamino akiwa kwake jioni, mawazo kibao, anapokea simu ya kiongozi wake na anapewa maagizo maalum. Na upande wa Tali japo anakaza, lakini akiwa nyumbani analia sana, kwani alimpenda sana Tamino na kiukweli inamuumiza sana, japo shosti yake anamfariji sana kujaribu kumpa ushauri ambao unamfaa. Kazini leo Tamino anakuja ofisini kwa Tali, anamletea faili ambalo Tali inabidi asign. Tamino, siwezi kusaini hizi takataka. Ni sawa, ila umekataa kuwa sio Tali ninayekujua, japo nimelazimisha sana. Hatuwezi kufanya kazi kwa pamoja tukiwa tuelewani, itabidi nihamie branch nyingine kufanya kazi na sio hapa, na haya ni maagizo kutoka kwa mabosi wetu. Kwa hiyo unataka kuondoka Tamino? Wewe kila siku unaondoka, uliondoka kijijini na ukuniacha. Kwa hiyo wewe ni Tali? Ndio, mimi uliniacha nikampoteza mwanangu, mamako alinitukana sana na kunitaka nitoe mimba yako. Mimi ni mjinga kubeba mimba yako, mimba iliharibika. Toka nje, sitaki kabisa kukuona. Ah, Tali, sikujua kama ulikuwa na mimba na mamangu aweze akakufanyia hivyo. Lakini Tali hataki kumuelewa, alimfukuza sana. Toka nje bana. Jamaa ikabidi aondoke tu hapo. Jamaa Tamino akawa anaendelea kumfuatilia Tali hadi kwake, lakini Tali anamkataa jamaa, anamfungia milango tu. Basi bana, maisha yakaendelea, vikao ofisini kila siku, na leo Tali akawa na present moja kati ya project yake kubwa ambayo akiifanikisha hii itakuwa kubwa sana kwenye maisha yake. Alipresent vizuri sana, kwa pongezi ni nyingi sana. Hata Tamino pia alikuja ofisini kwake kumpongeza, ijapokuwa hawaelewani kabisa. Leo jamaa akakaza, akaja hadi nyumbani kwa Tali. Jamaa anagoma kuondoka na akafunga mlango kabisa hadi Tali amsikilize. Lakini Tali japokuwa hataki, Tali anamwambia ulinidanganya, uliniacha. Sikukudanganya Tali, nisikilize. Mamangu alifariki Tali. Unafikiri ukiniambia hivyo ndo nitaacha kukuchukia na unaamua unidanganye kwa njia hiyo tena? Sikudanganye Tali. Mazangu alikufa, alikuwa anasumbuliwa na maumivu ya joints na akapoteza maisha. Haya, pole kwa kumpoteza mama yako. Yani hivyo tu Tali, kwa mtu aliyekuwa anakuchukulia kama mwanae, alikuwa anakupenda sana. No Tamino, mama yako aliniumiza sana, aliniumiza sana sana yani. Alinitukana, alinitaka nitoe mimba na alisema ni makosa yangu mimi kubeba mimba yako. Na kila mtu kijijini alikuwa ananicheka na kunitukana. Ndiyo alifanya hivyo. Tali, I'm sorry kwa niaba yake. Hapana Tamino, niliumia sana, sitaki samahani na wewe. Bye, ondoka, toka kwangu, ondoka kwangu Tamino. Yaani jamaa apate hata muda wa kujitetea kabisa. Sasa akiwa ametoka nje, jamaa anakutana na shosti yake Tali anaitwa Sharon, anamuomba akamwombee msamaha kwa shosti yake na anamwagiza ampelekee msosi kwa sababu anamjua vizuri kabisa Tali kwamba akiwa na hasira au akiwa na mawazo hawezaki kupika wala kwenda kufuata msosi sehemu yoyote. Kweli Sharon akaingia ndani, akawa anamshawishi pale afikirie kuhusu hili. Hadi wewe Sharon unanisaliti, unamtetea huyo mpuzi? Hapana, simtetei. Jamaa anakupenda sana. Huko nje ungemsikia alivyokuwa ananiomba nikubembeleze, ungeelewa namna gani anakupenda. Na wewe bado unaona unampenda huyu jamaa, ndio maana una hasira naye na ndio maana unaumia. Sitaki Sharon, niache, naogopa ataniumiza tena. Sawa bana, fikiria vizuri. Wewe unaona mimi naongea upuzi, mimi naondoka kwako, ila fikiria kuhusiana naye.
Na leo Tamino akiwa kwake anaamua kumpigia simu Tali. Tali, usikate simu, zile document umesha sign? Ndio, sawa Tali, najua nisingeanza kuongea na mambo ya kazini ungenikatia simu kabisa. Samahani kwa ajili yangu na mamangu. Mamangu alijutia sana kwa aliyokufanyia na ilimuuma sana, alitamani kuomba msamaha kabla hajafa. Basi bana, akajaribu kumbembeleza pale, Tali akawa amekaza, ileweke amesamea au vipi. Pia leo ni birthday ya Tali na Tamino akaona ampigie Sharon shosti yake Tali ili amsaidie. Anataka amfanyie jambo zuri la kumuomba msamaha na anataka iwe surprise, asijue kama hili jambo limeandaliwa na Tamino. Kweli bana, Sharon huyo akaja kwa Tali, happy birthday go Tali, it's your birthday go Tali, it's your birthday. Sharon umekuja hata hujanipigia, angalia huko nje kuna nini, unataka tuende? Sasa kutoka nje hivi anakutana na Tamino huyo hapa. Sasa Tali hakutaka kabisa kumuelewa, kana anang'ang'ania kuingia ndani, lakini jamaa alikuwa amejipanga surprise kibao, alimleta hadi msanii huyo ambaye Tali anamkubali kinoma. Ni mziki tu ambao Tali anaupenda kutoka kwa huyo msanii. Baada ya mziki jamaa akaondoka, wakabaki mtumbili pale. Kwa nini umenifanyia hivi? Hii yote ni kwa ajili ya kuomba msamaha Tali. Leo nataka nikwambie ukweli. Baada ya kwenda Lagos, nilipofika niligundua nimeibiwa simu. Na kabla hata usiku haujaisha, mimi nilikuwa natafuta njia ya kujinasua kwenye hili. Police patrol akanikamata, nikawekwa ndani, niliachiwa baada ya mwezi na sikuweza kukupata tena, na nilivyorudi nyumbani wewe hukuwepo, na mama alisema alikutafuta sana na hakukupata, na mama alikuwa anakutafuta ili akuombe msamaha na kujua hali yako. I'm sorry Tali, mimi sikujua kama una mimba, na mama pia anajutia kwa ajili hilo, naomba umsamehe sana. Lakini pia happy birthday Tali, natumaini utaenjoy zawadi nilizokuletea. Mimi naenda hivi. Jamaa akaondoka pale, Sharon naye akaje, basi kidogo Tali akawa amelegeza pale. Sasa chumbani anafungua zawadi za Tamino, anachekacheka tu. Basi hata usingizi wa leo ukawa furaha sana kwa Tali. Na leo anaamka anapigiwa simu na Sharon, anaambiwa project yake imekubaliwa, ni shangwe tu. Na taarifa anazopewa ni kwamba Tamino amehusika sana kwenye kuhakikisha hii project inapita. Akaona bora atoke aende kwa Tamino ili amshukuru. Sasa anatoka tu hivi sebuleni kwake, anafungua mlango anakutana na Tamino huyo hapa. Kamletea zawadi, anampongeza kwa ushindi wake na anampa maneno mazito sana ya hisia. Mimi hisia siziwezi kabisa wanangu. Ngoja mumsikie jamaa anavyotiririka hapa, afu narudi kuendelea na unyama.
Well, I wanted to be the first person to congratulate you on your promotion. And I got you a little something to celebrate. So.
I know you did this. So stop pretending. And thank you. Thank you.
Tari, I never left you. I will never intentionally do that to you. I just needed an opportunity to tell you the whole truth. That's all I needed.
It's okay. At least I know now. And I think I'm willing to start over again.
Really?
If you promise not to leave me again.
Oya, ili kumbato natamani ningekuwa mimi hapa namkumbatia mtoto mkali Tali. Kwa penzi limerudi tena, mizunguko wote pamoja, mapenzi ni ya moto sana, yani muda wote wako pamoja. Sasa na leo Tali inabidi asafiri kwa ajili ya projekti yake hiyo kubwa maishani mwake, na Tamino ndo anamsindikiza. Na huu ndo mwisho wa huu unyama unaitwa Tali Love. Unaweza kuupata kwenye page ya Sarian Martin TV hapa YouTube, nimekuwekea link hapo chini. Emsikia, usahau kulike, comment na kushare hii kazi ili washikaji waipate. Na hii ni Bongo Connect.